Suala, umemkuta mkeo na mwanamume, umekuta yani kitu chembecho wazungu red haiwa, yani umeona mambo live, sio masala ya kuetewa kwenye simu, angalia huyu ingia kwako, wewe mwenyewe unakwenda kuyakuta haya. Nikasema tukua mawili, ima muate, usio na haja ya kumpiga, usimtie makonde wala usimtie panga wala usimtie kisu wala. Ni kweli nafsi haikubali, ni jambo zito, na subhanallah, waweza kwenda kumkuta ukhti yako na fahali yu ukamnasii tena, pangine likikuchoma ukalia tena, angalia litakalokuuliza, basi umekosa wanaume humtukua ule, manake kama ulikuwa umemtukua mwingine ingekuwa haijambo. Umeona? Unajua sisi kosa hatuliangalii kosa, zingine lile kosa uliangalia ni kosa limekuwa zaidi hati kwamba amefanyana fulani. Sasa kwa kuwa huyu ni mkeo ndo limekuchoma watamani uwe. La, sharia haikuruhusu. Haikuruhusu uwe. Wewe yako mawili. Sasa mimi nimesema ima msamehe. Ima msamehe ukae naye umsitiri au muate. Sasa anambia utaishi naye vipi na yeye ana mwanamume? Jawabu ni hili. Haimaanishi mke akizini ni talaka. Nitaka ifahamike vizuri. Haimaanishi. Kwani wewe ukizini umemwata? Hakuna wanaume wenye wake wakaenda kazini? Kwa nini ikiwa mume akizini hurudi kwa mkewe, makini mke akizini hafai kurudi kwa mumewe? Haimaanishi mke akizini ni jambo baya sana. Baya ni mke amezini na amepata mimba akaipachika hii mimba kwa nani? Kwa huyu mume. Hili ndo baya zaidi. Lakini mke amezini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsitiri hapa duniani, hailazimu ende mwambie mume wangu mimi nimekuendea kinyume, mume wangu nisamee, mimi sijui. Basi خلاص endeleeni, mtake istighfari Mola wako, endeleeni na ndoa yenu. Ile zinaa haiathiri kwenye ndoa kwamba sasa hii ndoa imekuwa ina pengo, tufahamiane. Haiathiri. Hakuna hadithi kwamba mwanamke akizini ndio talaka. Hakuna. Mwanamke amezini, amezini. Lakini haimaanishi huyu kwa amezini ndio ameshakuwa ni nani? Jamani, ni muko na mimi hapa? Siwaruhusu wanawake. Maana zingine mimi nikielezea sharia, nikielezea hukumu watu naambia ustadhi wewe huwapa zipengele. Si wapi zipengele? Sasa mimi ni neno lisoneno na sharia. Mwanamke amezini, mwanamume amezini. Kwa nini mwanamume akizini siwe mtalaka, mwanamke akizini iwe mtalaka? Kwani mume akizini adhabu yake ni kufanya nini? Mume ana mke amezini, adhabu yake nini? Kupigwa mawe. Mke amezini, adhabu yake ni kufanya nini? Ameolewa, adhabu yake ni kufanya nini? Kwa nini katika adhabu amewekewa sawa sawa, lakini tunene mke akizini talaka, mume akizini si? Tuko? Talaka haipatikani kwa tendo. Mimi siku zote ulisema hivi. Na haimaanishi nikiyasema haya nimeyaruhusu. Mathalan, kuna watu wanaitakidi mume akimwendea mkewe kinyume ni talaka. Imetoka wapi hii? Kwamba mume amemuingilia mkewe sehemu sio ya sharia, talaka. Alokuambia umeitoa wapi? Mke amezini si talaka. Mke ameingiliwa sehemu sio ya halali, ni madhambi, ni laana. Mal'unun man atamratahu fi duburiha. Mtume asema ana laana anayemwingilia mke wake sehemu ya nyuma, lakini si talaka, ni laana. Umenifahamu? Sasa wewe lako ni moja katika mawili, ni hivyo hivyo, imma msitiri mwenzako duniani na Mungu na wewe atakustiri kesho akhira, au roho imekushinda muate tu, wala usimtangazie. Naam, kwa hiyo umefahamu? Asante.